Weka chini mama.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Jessica Godfrey, natokea Mwibalo. Napenda kumshukuru Mungu sana kwa sababu amenisaidia nimepata huyu mtoto. Nilikuja hapa kwa imani. Nilikuja hapa nikalia na Mungu, nikawa namhusisha mama, namwambia tatizo langu. Kila nilipokuwa nikienda kufanya vipimo vya pressure, nakuta pressure iko juu 180, saa nyingine unakuta iko 175. Nikawa nalia hapa, nakuja namwambia mama, jamani mama, mimi naumwa. Mama akawa ananiwekea mikono ananiambia mwamini Mungu anaweza, na mimi nikawa namwamini Mungu anaweza. Kila nilipokuwa nikifika hospitali pale, nahisi kama vile kuna kitu kinaniambia utapata pressure, utapata pressure, ukienda utakuta iko juu. Kweli nikienda nakuta iko juu. Nikawa namwambia mama, kila nilipokuwa nikifika pale hospitali, namwambia mama, jamani mimi nimefika hapo hospitali nikakuta tena na pressure. Mama ananiambia tunaomba. Tukiomba, nampigia simu tunaombea pale, tukiingia kwenye vipimo nakuta kweli pressure imeshuka. Lakini sasa nikaa nashangaa kwani nashikwa pressure na nimeshajifungua, sio kwamba ni mtoto wa kwanza. Mpaka pale manesi wenyewe walikuwa wananishangaa. Wananiambia pressure yako pressure gani inayokushika kila siku? Na mimi nikaa nasema sijui, lakini nikaa naamini kwamba Mungu anaweza. Tukakaa kipindi nakuja kujifungua, nimeenda kujifungua, nimeshikwa uchungu, nimeingia wodini, nimekaa, mtoto hatoki. Nimekaa pale nimelazwa. Baadaye sasa daktari akawa ameitwa kwenda kunifanyia operation. Nikamwambia Mungu, sitafanyiwa operation, mimi ninaondokaga hapa naenda Mispa kuomba na mama ananiombea, sitakubali pressure kwa jina la Yesu, sitakubali kufanyiwa operation, nitajifungua salama, ninaamini kwa hilo.
Tia Bwana makofi ya shangwe.
Basi baadaye tumekaa, dokta akawa ameitwa akaambia kwamba huyu mama imeshindikana kujifungua kwa njia ya kawaida, mtoto amekuja amejitusha mkono. Nikamwambia mkono Mungu nautoa kwa jina la Yesu, sitafanyiwa operation. Baadaye daktari anakuja akaandaa sasa kwenda kufanyia operation kwa chumba cha operation, kikawa kimeshaandaliwa kila kitu. Baadaye daktari anakuja kunichukua, ameshaleta kitanda kunichukua, nikapushi mtoto, mtoto akatoka. Leo nikasema lazima.
Tia Bwana makofi ya shangwe zaidi, mshangilie Bwana kwa vigelegele. Ngoja jamani, hivyo ni vigelegele gani? Hebu shangilia alafu unajirusha namna hii. Bwana asifiwe. Mama amejitahidi mpaka akapushi mtoto wake. Apokea mtoto.
Basi baadaye daktari akasema hakika huyu ni Mungu, kwa sababu tulijua kabisa unaenda kufanyia operation, kwa sababu mtoto alikuja amejitwisha mkono, lakini tunashangaa mkono umerudi kwenye hali yake. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu, napenda kushukuru hapa kwenye hili kanisa, napenda kuwashukuru mama mchungaji na baba mchungaji.
Amen. Sifa kwa nani? Basi nyanyua mikono tumshukuru Mungu kwa ajili ya shuhuda. Mshukuru Mungu. Shukuru Mungu tu kwa sauti jamani, unabaki kuniangalia. Shukuru Mungu.
Kwa ajili ya kuwatendea na zaidi ya kuwatendea Baba. Kila mipango leo kuwatendea na wengine pia Bwana Yesu. Bwana Yesu wapungukie hata walioko mahospitalini.
Haleluya. Haleluya. Amen. Nyanyua mkono mmoja mama, kwa kushikia mtoto.
Magari, viwanja,
Kweli jamani, naona amekaa kitajiri, nikimwangalia naona amekaa nini? Hebu muangalie tena, amekaa kama mbunge sio mbunge, waziri sio waziri. Wewe unataka uongezewe nini tena?
vitu vingine
Ana uhakika eh? Sasa basi mimi nimtamkie hapo apate basi. Basi nyanyua mikono yako juu. Kitakachokusaidia usijiinue, usiringe. Maana angalia kukwambia, yaani wanawake wenzako wakija, kuna wengine watakuja waoge, wanakupitia makusudi tu wasikie unaongea nini, ili shetani aporomoe mali yako. Sawa? Ukiona wanapita na wana jasho yao, waambie mama kaoge, chukua sabuni. Yaani hivyo ndivyo unavyofanya.
wanavyofanya.
Basi mshangilieni Bwana kwa makofi. Basi nyanyua mikono yako juu. Ndio. Hivyo hivyo, nyanyua mikono. Nyosheni mkono na wewe upokee hiyo sehemu ya utajiri. Baba, katika jina, unaitwa nani? Jessica. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka nguvu za giza ambazo zinanyemelea mji wako kwa sasa, na wewe mwenyewe kuna vitu ambavyo vimekaa kwenye tumbo lako na vikausha na viharibu kuanzia sasa, vitoke kwenye hilo tumbo, hilo tumbo libaki salama na maziwa ya mtoto yajaye yawe vizuri.
Yasipungue kama hivi sasa. Mtoto anyonye mpaka ashibe vizuri. Kwa jina la Yesu natuma nguvu ndani yako. Pokea nguvu hii sasa. Karibu mama.